Sitaki kumpuuza balozi mstaafu Polepole kwamba miezi michache tu iliyopita alikuwa mwakilishi wetu. Kinywa chake kile kile miezi michache iliyopita alikuwa anawakilisha taifa yetu Cuba. Hatuwezi kusema kinywa kile sasa hivi kimekuwa batili na maneno yake yamekuwa batili. Hatuwezi kumpuuza. Na ndiyo maana ikiwa Polepole mbunge wetu mstaafu pamoja na balozi wetu mstaafu kule Cuba amesema sahihi aliyoyasema, then ina maana hii. Narudia tena, ikiwa Polepole mbunge wetu mstaafu na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa itikadi na uenezi taifa. Unajua watu wengi ni rahisi kuambiwa na watu mpuuzeni, si rahisi. Ukiwa katibu wa itikadi na uenezi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwanza ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa. Cha pili ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa. Tatu ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi taifa. Haitoshi, ni mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi taifa na ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi taifa. Leo unatuambia sisi mpuuzeni, huyu mtu ni mwongo. Lazima Chama cha Mapinduzi, chama changu, kijisafishe katika haya mambo.